We Triza mamake Muraya is doing amazing manze. Tazama tu Triza mamake Muraya akiweza, yani anafurahia tu, anaweza kujibamba, na hapa yuko katika eneo la kule pwani courtesy of Adequate Safaris, na Triza mwenyewe aliweza kupost post hii na kisha akaweza kuandika hapo Gasheri na akaweka emoji ya love pale, na kisha akaweza kutag pale Adequate Safaris na pia akaweza kuweka nambari ya simu pale na kisha akaweza kusema tembea Mombasa na sisi. Na kweli tunaona kwamba watu wengi wameweza sana kufurahia Triza mamake Muraya akiweza kung'ara hivi, akiweza kutesa sana kwenye mitandao ya kijamii, akiweza kuwakunywa sana, na wengine wanasema anavalia tu dress tuzuri tule twa above the knees. We, nakuambia hii ni moto. Na basi watu kwenye comment section wakaweza kumiminika pale na wakaweza kuachilia comments. Na kama kawaida, kama kawa, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na akaunti ya Director Dasi, make sure unaweza kusubscribe alafu na ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine kama hizi sawia na hizi na hata zingine zaidi, you be among the first people to get to know what is happening. Na pale kwenye comment section unaona kuna huyu ambaye anafahamika kama nani hapa, hebu nione. Aha, kuna huyu ambaye anafahamika kama Baruthi Watayu akaweza kusema ehe, na kisha mwingine akaweza kucomment pale akasema wikutata ma tugakene, we sijui ina pronouncewa aje but hope mmeelewa. Then huyu akaweza kujibu huyu Baruthi akamwambia wewe unajua ni wewe ulikuwa Kofi Annan kwa hii mambo yote from day one. How do you feel your client is doing well? Na kisha tuweze kwenda kwa comment ya Karis. Karis pia akaweza kucomment hapo, na mnajua venye watu wanapenda Karis huko online wakiwa na Triza pale, na kila mtu anakuanga tu amengoja aweze kuona Karis ataweza kusema nini. So Karis akakomenda akasema, Triza mamake Muraya we enjoy to the fullest maisha marendauna unakaa school girl. We anasema Triza anakaa school girl. By the way, Triza utadhani ni mwanafunzi hapa and she's becoming very young each and every day. Na watu wakaweza kureply pale, na hapo ndio na target niweze kuona watu waliambia Karis nini. Kuna huyu ambaye akaambia Karis kwamba Karis, wakiona hivi wanaita meeting ingine. Kumbuka kwamba Karis alikuwa ameweza kuzungumza akisema kwamba kuna watu wanatumwa, watu wanakuja wanatusi Karis na Triza na mpaka wana plan mpaka wanakuwa na meeting. That is why huyu anasema hapa wakiona hivyo wanaita meeting ingine. Na kisha kuna replies pale, hebu tuzione. Kuna mwenye ameweza kucheka pale, mwingine akasema meeting after meeting. Na kama unashangaa ni meetings gani, Karis alisema kwamba mahaters wanapanga mpaka meeting waone venye watashusha Karis pamoja na Triza chini, so wanapanga mpaka meeting za kuwaattack, kuwaingilia online everywhere. Na kuna mwingine anasema najua wanameza Brufen after Brufen. Haha. Then kuna huyu anaambia Karis akamwambia kwa Kikuyu pale, natumai umeona huyu anaitwa Rachel. Then kuna mwingine akasema by the way anakaa school girl kabisa na vile alikuwa amezeeshwa na Wamataban. We huyu anatafuta violence. Then kuna mwingine anasema kahana wega na ngima na akaweka pale emoji ka kucheka na emoji za love pale, na kuna mwingine anaambia Karis pia kwa lugha ya Kikuyu pale. Kuna mwingine anasema our no nonsense tall, yeah, our no nonsense tall handsome brave protective bold in law, we love you for loving our queen. Aya, mwingine akaambia Karis muko naye si ndio? Na akaweka pale emoji za kuuliza rada gani, sinyi mko na huyu mtu hapo. Then kuna mwingine anasema umempea amani hadi amerudi Kairitu ga 7 ako sawa sana. Najua kuna wenye wanajaribu kuzoom cause they don't believe at Gasheri kalijua kuoga. We nakwambia amekuwa like we anakunywa watu sana, ukiona venye hata anapendeza venye anavalia, wacha nisipite hapo. Then kuna huyu anaambia Karis ahana kanyama dry fry. Aha, mwingine anasema arudi shule. Then mwingine anaambia Karis walai kanakaa school girl, cheki ka dress we above the knees. Aha, hapo akasema we na wewe hebu muite kaswiti kangu unakaa school girl. Alafu akaweza kumalizia pale na Kikuyu. Haya, kuna mwingine anaambia Karis Thank you for always keeping her happy. Alafu mwingine akisema hapo sasa. Mwingine akatag tu hapo hiyo comment ya love kwa Karis. Mwingine anaambia Karis, wait, are we together? Oh no, wait, are you together? So huyu anauliza kama Karis pamoja na Triza wako pamoja ama hapana. Then mwingine anauliza Karis hapo akaambia Karis wa Pipi Auto Spares cameraman. Kwa hivyo anaashiria kwamba Karis ndio cameraman. Then mwingine akaambia Karis, the body is tea, na akaweka emoji za love pale. Na kisha mwingine anaambia Karis, huyu kweli ni mother of three ama man to enjoy? Yeah, huyu anauliza huyu ni kweli ni mother of three ama man to enjoy? Aha, mwingine anasema aha, kwani mnaenda lini holiday pamoja? Aha, kwani mnaenda lini holiday pamoja? Na kisha kuna mwingine anasema and because of her next vacation I'm going with Adequate Safaris. Wow, that's amazing. Then mwingine anasema eish, flight after flight. Body is tea, Triza mamake Muraya, see God oh. We. Aya, kisha kuna mwingine akasema when I remember K left her because most likely she was not his type, I feel like crying softly and laughing at the same time. Haha, wanawake wajipende woi. Na hapa kukawa na replies, hebu tuone watu wanasema nini hapa. Kuna mwenye akasema kwamba akajibu huyo akasema he thought she was outdated and too old for him. Alishindwa tu na kumekuwa kama bibi akamfanya mboch. Woi we. Haya, mwingine akareply hapo, hebu tuone. Aha, hebu tuone. Mwingine akasema true. Mwingine akasema hakuwa anampenda. Then mwingine akasema after kupata pesa ndio aliona wasichana warembo akadharau mwenye alimshika mkono akipanda ngazi. Aha, then kuna huyo akasema kwa narcissist huwezi jipenda, hata kuenda choo lazima uulize, na ukimaliza 10 minutes uulizwe unafanya nini. Simu ni ya nini? Huyu mama hangetumia simu ya smartphone. WhatsApp ni nini? Huyu mama hangefungua asiongee na watu FB ni nini? Hangekubalishwa kufungua akaunti yake na simu ya button ndio asijue mtu ako umaraya side gani. Unga anunuliwe TRM ipelekwe kwa nyumba, kila kitu, hata soko huwezi enda, alafu ununuliwe ng'ombe tatu za kukamua. Huwezi jua Monday na Friday ni lini juu hata huwezi kanyaga kwa barabara, alafu yeye ako na malaya wa kumpeleka kila mahali. Akuje aone sasa T vile anashine huku nje. We haya, mimi akasema aliona amepata pesa akafikiria T is not cute enough to handle the so called wealth, na yeye Mungu ni nani? We mimi akasema maisha nomaya wakuwa ni wora. Alafu mwingine akasema Aki alikuwa anadharau huyu msichana. It's only God who knows all this. Mwingine that is why K looking all the way to finish her, inauma sana akiona hata aliweza kujilelea watoi. Mwingine anasema look at her now. Young, beautiful, happy, making her own money on the side, raising her kids and dating a man that truly cares about her. We noma sana. So watu wameweza kucomment, comments ni mingi sana. Mwingine anasema what was hard for that Kiremba man to make his wife his taste. Look at her now. I know she is his taste. Na watu wakaweza pia kureply pale. Mwingine akasema because of Mundu Uguthure nota anyway yeah. Mwingine akasema only Karis is capable of this. Mwingine akasema hard not hard. Wa mwingine akasema make sure people sit and discuss you. It is very important. Na mwingine akasema mark my words. With the help of God, I will vacate for holiday soon with Adequate Safaris courtesy of Triza mamake Muraya. Mwingine akasema baby girl. Mwingine akasema Gacheri you are blessed. Ulipanga kwenda Mombasa na time tunaambiwa ni back to school. Mwingine akasema enjoy kabisa. Mwingine akasema a girl Toto Jaber we love you Gacheri Gaitu. Mwingine akasema wow deka dress. Mwingine anasema hey, akaweka emoji za love pale. So watu wameweza kucomment kabisa. Acha nione comment za mwisho mwisho. Above the knee ka dress na akaweka love za emoji. Na anasema unless one is still dealing with their own pain in matters relationship, you can appreciate T without dragging the ex. It's not always about him. Na mwingine akasema wewe sasa umeexceed expectation, when you are happy we are happy. Na mwingine akasema gaka gakuo ni keka. Mwingine akasema the dress is dressing baby girl. Kisha mwingine akasema I have noted that God uses difficult situations In order to take your blessed and amazing destinations. Na akasema walai Triza unakaa under 16. Nakwambia Triza ameua, unadhani ni school girl venye Karisa alisema. Mwingine akisema absolutely stunning. Na akasema we I used to argue with evolution theory until I met such evolution. Na anasema girl toto pressure increases. Na akasema so stinging cute. Mwingine akasema precious Kairetu. Na akasema salimia DJ on the mix and as usual the dress is dressing. Na akasema you look mwa. Mwingine akasema no weapon formed against my hubby's eyes shall prosper. Amen. Mwingine akasema and the song is fire. You look smart. Eish. Aha. Alafu mwingine akisema Gacheri has tested her old years kwa akina ndoa. Now she has been renewed. Keep shining baby girl. Mwingine anasema our girl looks so sweet. Mwingine anasema una miss Karash. Mwingine anasema our own girl. Na kisha kuna mwingine anasema evolution theory did well here. Mwingine akasema you look mwa. Mwingine akasema when Gacheri is happy we are happy. Alafu akamaliza kwa Kikuyu pale. Wacha nisome comments nne za mwisho. My teeth go inside now. Wow. Mwingine akasema Gasheru Gaitu glowing akeke emojis love. Mwingine akasema mother of three looking very fresh. Mwingine akasema you are not my type says Karash. We aya, mwingine anasema this one is getting younger every day. So guys, watu waliweza kuachilia comments pale kwenye hii post ya Triza mamake Muraya, na pia na kuomba tuweze kuachilia maoni yako, uweze kuachilia hisia zako pale kwenye comment section, ili pia niweze kupitia nijue una hisia zipi concerning ile post ama hii post ambayo Triza mamake Muraya aliweza kupost akisema kwamba yuko pale eneo la pwani kule Mombasani, courtesy of Adequate Safaris, na akaweza kusema pia watu waweze kutembea pale, na pia hakikisha kwamba umeweza kulike na kushare, na kama hujaweza kuondoka hapa na kabla hata mimi sijaondoka, make sure unaweza kusubscribe kwenye account hii ya Director Darcy, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na hata zingine zaidi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. In the meantime, nawapenda sana. Thank you so much for the 3000 subscribers. My name is Director Darcy. Have a wonderful night. Bye bye.